Bwana, once again kupitia Kings FM Online tuko na Mr. Blue Baisa kwa ajili ya kuweza kufahamu mambo mengi kutoka kwake. Bwana Mr. Blue, inakuwaje?
Poa, niambie kaka.
Bwana, kama kawaida.
Kama kaa, nashukuru Mungu.
Bwana, kwanza karibu sana Njombe, kibaridi sana.
Asante, naona baridi imetulia, sio mchezo.
Okay, sawa, tuzungumzie kwanza performance ambayo umeionyesha, umefanya kitu kikubwa. Hii imekupa nini kwenye career yako ya muziki?
Nashukuru Mungu, watu wanapokuwa wananipokea kila siku iendayo kwa Mungu inanitia moyo kwenye kazi ambayo nafanya. Kwa sababu kwa kuwakumbusha tu, mimi nimeanza kufanya hizi kazi mwaka 2003, na huu ni mwaka 2022.
Okay. Yeah.
Kwa hiyo utahesabu hapo haraka haraka ni miaka mingapi.
Yeah.
Hii inaonyesha jinsi gani inafarijika kuona mpaka leo bado watu wanahitaji niendelee kuwaburudisha.
Umezungumzia kuwepo kwenye game kwa muda mrefu na ni kweli Mr. Blue mpaka sasa hivi popote anapoenda anaendelea kufanya vizuri. Kuna mtu ukimwambia Mr. Blue ameanza muziki 2003 anaweza asiamini kwa kile ambacho anaendelea kukifanya mpaka sasa hivi. Ipi siri kubwa ya Mr. Blue kudumu kwenye game kwa muda mrefu?
Kwanza ni kutokata tamaa, kwa sababu nimepitia changamoto nyingi katika kazi yangu lakini nilijipa moyo na kumuomba Mwenyezi Mungu, na kingine kupenda kitu ambacho unakifanya, hata kama utalipwa pesa ndogo, hata kama utakuwa ulipi kabisa, lakini unaamini ipo siku watu watakulipa vizuri. Kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho kilinijenga sana sana.
Umeniambia kuhusiana na kulipwa, unaniambia kwamba Mr. Blue kuna time ishatokea labda akafanya show alafu hajalipwa kwenye hustle zako za kimuziki.
Mara nyingi sana nikisema ni hadithi hapa naweza tukafanya kipindi cha Mr. Blue kutokulipwa. Kwa sababu ikumbuke kwanza mimi nimeanza sanaa nikiwa na umri wa miaka 14 mwaka 2003. Sasa hivi na miaka 30 na kitu. Kwa hiyo inaonyesha 34. Kwa hiyo inaonyesha kwamba nilikuwa mdogo.
Yeah.
Kwa hiyo mapromota walikuwa wanatumia advantage katika kunidhulumu haki yangu. Na wamenidhulumu sana tu, ningekuwa niko mbali zaidi. Lakini ile ilinijenga, ndio maana mimi mpaka ikafika kipindi sina manager, watu wanashangaa mimi ni manager mwenyewe, I manage myself. Kwa hiyo nikisema ni kwamba sikudhulumiwa ni uongo, nimezinguliwa sana huko nyuma.
Okay. Ukiona kijana anapambana kwenye muziki lakini kuna time labda anaona labda hapati chochote, anatamani kuweza kukata tamaa. Wewe umepitia huko, lakini leo hii tunamwona Mr. Blue ambaye amefika sehemu, unaweza kumwambia nini?
Mimi ninachomwambia kwamba usikate tamaa, au sio? Kwa sababu huwezi jua Mwenyezi Mungu amekuandalia nini, na kama kitu umekichagua kukifanya kwenye maisha yako, basi haina haja kukazia, hata kama utahangaika kiasi gani, lakini ipo siku Mwenyezi Mungu atakuona na utafurahia matunda yako.
Okay, so hivi karibuni umekuwa hauachi kazi back to back. Nini ambacho kipo kwa Mr. Blue mpaka sasa hivi tukaona haachi ngoma kwa mfululizo?
Kwa sasa hivi kinachonifanya hivyo ni ubize, niko bize, na kama watu wanavyojua mimi ni baba na watoto watatu, au sio bana? Kwa hiyo muda mwingi natumia kwenye kulea familia yangu pia, umeelewa?
Yeah.
Natumia kwenye kufanya mambo mengine, lakini niko vizuri sasa hivi. Nafungua studio ambayo ni yake ni kwa ajili ya kusaidia vijana wengine ambao wanapenda muziki hii ya kufokafoka, umeona, na waje kuwa kama kina Babylon Busy, Nyani Zee, na wao wafanye maisha yao.
Umezungumzia kwamba mnafungua studio kwa ajili ya kusimamia vijana. Sasa hivi tumeona baadhi ya wasanii wakitoka kwenye record label ambazo walikuwa wanasimamiwa, na wakishatoka kuna maneno ambayo yanatokea mpaka imefika mbali, watu wanasema kwamba kama vipi ni bora wasanii wakawa wanapambana wao kuliko kuwasaidia wasanii wengine. Hiyo kwa Mr. Blue haikupi labda hofu kwamba na wewe unaweza siku moja ukaja kusimamia mtu alafu mwisho wa siku anavyoondoka akawa hana shukrani kwako?
Mimi sitaki shukrani, au sio? Mimi sitaki shukrani kwa sababu tunasema huwezi ukapanda mbolea afu ukaja ukalipwa tena mbolea.
Okay.
Ukishapanda mbolea unategemea zao ambao ni kama tunda au embe. Na mimi nisikudanganye, mtu kama umefanya jambo kwa moyo mmoja, Mungu analipa zaidi kuliko hata huyo unayemsubiria akupe shukrani. Sheelewa. Kwa hiyo niwafundishe tu kitu wasanii wenzangu. Mimi nimesupport vijana wengi na wenyewe wanajua, wengine wanajulikana, wengine hawajulikani.
Yeah.
Sio busara kuwataja, lakini sijawahi hata siku moja kusema nataka shukrani. Lakini yale matunda ambayo ananipa Mwenyezi Mungu mpaka leo kudumu kwenye game, nafikiri ni moja ya misaada ambayo niliwahi kuyafanya mitaani.
Okay. Sawa, tutarajie lini project mpya kutoka kwa Mr. Blue kwa sasa?
Kwa sasa natengeneza miziki mingi, alafu nitaangalia kama nitatoa album au nitarelease track, kwa sababu Niwaambie tu siwezi kuacha muziki.
Okay.
Muziki siwezi kuacha.
Okay, so tumeona album zinatoka, EP zinatoka, lakini watu ni kama wanasema kwamba kuna wakati EP au album hazipewi nguvu kama ambavyo kwa wenzetu huko nje tunaona akitoa album anawekeza kweli. Shida ni nini? Wasanii wetu wana hofu ya kuwekeza kwenye album wakihofia labda inawezekana kile alichowekeza kisirudi, na ndio maana tunaona album zao mwisho wa siku zinaishia kuwepo kuwepo tu na hazifiki mbali kama ambavyo wenzetu akiacha album nakuta amewekeza nguvu kwenye album.
Silaha ya kwanza kwenye album ambao msanii anatakiwa atengeneze, lazima ajue kwamba anatengeneza ngoma kali.
Okay.
Kwa sababu kama inaweza kuhiti single moja, unashindwaje kufanya album nzima ikahiti? Kwa hiyo kama single moja itakulipa utauza, basi hata album nzima inaweza ikauza tu the way ilivyouza single. Kwa hiyo mimi sidhani kama kuna njia nyingine ya kufanya zaidi ya njia nyingine ya kufanya zaidi ya nini, zaidi ya kufanya kazi nzuri.
Okay. Zungumza sasa na Tanzania, zungumza na wakazi wa Njombe ambao wanakutazama sasa hivi. Mr. Blue, unawaambia nini mashabiki zako?
Mimi niwaambie tu Njombe kwamba nawapenda sana na wamekuwa wakinisupport kwa miaka na miaka, na waendelee kunisupport, basi Mwenyezi Mungu naye atawalipia.
Bana, shukrani sana kwa time yako na karibu tena kwa mara nyingine Njombe.
Asante sana, nashukuru.
Bana, fresh.